Kwa miaka mingi kwa wizi wa mifugo na vita vya uhasama baina ya jamii za Pokot, Samburu na Turkana, ila sasa taswira hiyo imebadilika na amani kushamiri. Mwanahabari wetu Linda Alela alifunga safari hadi eneo hilo na kutuandalia makala yafuatayo.
Mwaka wa 2012, takriban askari polisi na askari wa akiba 42 waliuawa wakati wa operesheni ya usalama katika bonde la Suguta ambalo sasa limebandikwa jina Bonde la Mauti. Jimbo hili lipo katika kaunti mbili za Baringo na Turkana ambazo sasa zinafurahia juhudi za amani ambazo zazidi kufua dafu. Wakazi wa Kapedo wamejipata katika giza, wimbi la vita kwa miaka mingi. Wizi wa ng'ombe, vita vya wenyewe kwa wenyewe na ukosefu wa usalama vikitanda. Ila leo hii mambo ni tofauti. Watu hawa wanacheza densi ya ushindi. Hii ni baada ya kushiriki mazungumzo ya kuleta uwiano kati ya jamii za Pokot na Turkana kwa wiki nzima.
Kenya nzima ijue ni kwamba Kapedo ni kama sehemu nyingine Kenya hii.
One of the political leaders told me, if you really want to talk about peace, go to Kapedo and come back alive. I will gift you.
Viongozi hawa wameweka juhudi za kuandaa mazungumzo ya amani kati ya jamii zinazopigana huku wakipokonya wahusika silaha.
Tutaendelea kupigana ama tukae kwa amani?
Wengi hawa wamekuwa majambazi na wezi wa mifugo, ila sasa wanasema tosha. Siku yetu ya kwanza tunakutana na Caleb Lomada mwenye miaka 21 na mwenzake Musa Makal wa miaka 23. Zamani walishiriki uhalifu na wizi wa mifugo, ila sasa ni wanafunzi katika chuo cha kiufundi cha Mogotio Marigat.
Ndio tupate hiyo maoni ya hiyo vita ishe, ni kuleta tu hao vijana marafiki zangu shule, kwa sababu hawa sasa ndio wanatusumbua tu.
Kitambo ilikuwa inachukuliwa mtu mwenye amesoma inachukuliwa kama si mwanaume, lakini sasa hii wameanza kujua sasa.
Ndani ya misitu ni kijiji cha Kager. Miezi mbili iliyopita, majambazi na wezi wa mifugo walivamia kijiji hiki na kuwafukuza wanakijiji, huku wakiiba rasilimali na kubomoa nyumba zao.
Tulikuja wote.
Rebecca Chipsergon anafanya usafi katika kaburi la mumewe.
Wakora waliua yeye, tukambumbisisha yeye kwa hapa boma.
Mume wake aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kager, Joseph Kibet, aliuawa kwa shambulizi mnamo Februari tarehe 10 mwaka wa 2024.
Wakati mzee alilala, maisha yakakuwa ngumu kwa mimi sababu singeweza kumanage watoto. Watoto tuko na watoto 10, na hiyo watoto 10 yangu 5.
Majirani wake wanaishi ndani ya hema za serikali huku wakipokea msaada wa vyakula. Mahema haya yametundikwa kando ya shule ya Kager. Wanafunzi wana imani ya kutimiza ndoto zao. Ni siku ya tatu. Leo tunapita daraja la Kapedo na bonde la Suguta kwenda Turkana Mashariki. Ni eneo la kuvutia macho. Tunashiriki maankuli kabla ya wanaume hawa wa Pokot na Turkana kurejea kwenye mazungumzo ya amani. Japo zinanyosheana vidole vya lawama, jamii hizi zimeapa kupigania amani.
So women, they are the ones suffering. Elders, children, women, they are the sufferers. Those who are killing them, they are these youth whom we have invited for this meeting.
Hatuwezi sema mchanga ni ya nani ama ni ya nani, kwa sababu sisi zamani wakati tulizaliwa hapa tukapata Wapokot na Waturkana wanaishi pamoja.
Afadhali tukue ya amani hapo sasa, mbuzi ikaela safari moja akule nyasi.
Basi tunafunganya kuelekea Baragoi, na tunapofika hapa, habari ni kwamba pametokea shambulizi kijijini Ngilai. Asubuhi yake tunakwenda nyumbani kwa mzee Leporke Leshoi, hayupo, ila tunampata mkewe Antonella Leshoi, watoto na mamaye. Machozi yao yanadhihirisha kwamba kweli mzee wao alishambuliwa na kunyang'anywa mbuzi 100.
Ukilinganisha mtu na mali, nafikiri mwenye thamani ni nani? Ni binadamu.
Na ndio sasa wengine jana walikuwa wanasema hai, afadhali sana, tunashukuru hata wao hizi waliwachilia hii mzee.
Kitengo cha Kenya Police Reserve KPR kiliundwa mnamo wa mwaka 1948 kuwasaidia polisi wa kawaida. Wanajeshi spesheli waliobandikwa jina la Wajackoyah walisaidia pakubwa kuleta amani.
Kwa sasa tumekuwa na utulivu, hatujakuwa na any incidents mingi kama vile ilikuwa hapo mbeleni.
Wakati wa msamaha wa serikali, yani amnesty, risasi 300 zilirejeshwa kwa serikali na raia.
Kila jamii ikianza kupata malisho na kwa wanyama yao, hakuna haja hata kuhama. Hii shamba moja eka 100 inaweza weka mbuzi 20,000.
Serikali imethibitisha kuwa ni 10% tu ya ukulima nchini inayoshughulikia vyakula vya mifugo. Dini pia inazingatia juhudi za amani japo kwa ugumu.
Kukaa na wao chini kuongea tuongee kwa sababu wametuua na wamepeleka mali yetu. So katika ile njia ya kuwaleta pamoja ilileta watu walitazamana na waliona ya kwamba hala, kumbe watu tu ni wote ni wazuri.
Wazee wanapofurahia mchezo wao, watoto nao wakienda shuleni, akina mama nao wakicheza nyimbo zao na kuvua samaki ili kupata chakula. Swali ni je, amani itakuwepo kwa muda gani? Na ni lini wananchi wa Kapedo watapata maendeleo, hospitali, barabara, shule, benki na kadhalika? Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Linda Alela.
Na mtazamaji, makala yake safi Linda Alela yanatufungua macho kwamba amani na idumu, si Kapedo tu bali kote nchini, ili tuweze kuishi kwa amani, tuweze kutekeleza masuala na majukumu mbalimbali katika kuliendeleza taifa. Mtazamaji,